Tajiri Chief Goodlive kuja na kanisa lake kabla ya maombi watu watakula kwanza. Ambapo kijana mdogo mwenye pesa nyingi tajiri Chief Goodlive amefunguka kwamba anataka kufungua kanisa lake ambalo litakuwa na mambo makubwa mbalimbali. Mojawapo ya mambo hayo ni kupata mlo mzuri kabla ya kuanza kwa ibada. Kwa mjibu wa Chief Goodlive ambaye aliweza kushare video ikiwa inamuonyesha akiwa analia kwa uchungu akiwa anasindikizwa na wimbo ambao ulikuwa una mashiko zaidi wa dini, basi ulimuonyesha akiwa anaonyesha huzuni zaidi na kudai kwamba anataka kuja kufungua kanisa ambalo kanisa hilo litakuwa ni tofauti na makanisa mengine yaliyopo hapa Tanzania au hapa Afrika, kwa kuwa kanisa lake hilo yeye cha kwanza ambacho atakifanya ni kuwa kabla ya waumini kuanza kusali au kabla ya ibada, basi yeye anachokifanya ni atawapa mlo, yani watapata chakula, kitu ambacho kiko tofauti kabisa na wengine. Baada ya hapo wakishakula, kwa kuwa waumini wengi wanateseka na njaa kutokana na hali duni, huku pesa zao zikiwa zinapelekwa kwa watu ambao wao wanakuwa wameshiba, lakini pia wana mafanikio makubwa. Kwa upande wake anasema kwamba yeye hawezi kufanya hivyo kwa kuwa kanisa lake litakuwa na mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yanasaidia sana jamii kuliko yeye kusaidiwa, kwa kuwa kufanya hivyo yeye manake anaweza kubarikiwa zaidi. Kwa mujibu wa Chief Goodlive anasema kwamba kanisa lake litakuwa na mambo mbalimbali. Katika moja ya jambo ambalo litakuwa ni zito zaidi na ni kubwa zaidi ni pamoja na watu au waumini kabla ya kuanza kusali, basi itatakiwa wapate mlo kamili kwanza, halafu ndipo waanze kusali, ambapo ni tofauti kabisa na makanisa mengine ambayo hawazingatii kwamba mtu umekula hujala, una shida au huna shida, una dhiki au huna dhiki, ila wanachojali basi ukiingia unaanza tu ibada, hawajali maisha yako binafsi, ila wanachojali ni wao kile ambacho utakitoa pale. Kwa upande wake Chief Goodlive, yeye atakuwa na kanisa lake la tofauti kabisa na makanisa mengine.